Bila shaka unaweza kubaini hali ya joto kuongezeka siku za hivi karibuni, hasa kama unaishi mikoa ya Pwani ukiwemo wa Dar es Salaam na Tanga. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kupitia tovuti yake imetoa maelezo kuhusu hali hii ya kuongezeka kwa joto. Kwa kawaida kipindi cha miezi ya Oktoba hadi Machi kila mwaka jua la utosi linakuwa katika maeneo ya kizio cha kusini mwa dunia. Tanzania ikiwa moja ya nchi zilizo katika kizio cha kusini huwa na hali ya joto kali katika maeneo mengi ikilinganishwa na miezi mingine. Hapa nchini vipindi vya jua la utosi vinafikia kilele kati ya mwishoni mwa mwezi Novemba na mwezi Disemba, wakati jua la utosi likiwa linaelekea kusini, yani Tropic ya Capricorn, na hali hiyo hujirudia tena mwezi Februari wakati jua la utosi likiwa linaendelea kuelekea kaskazini, yani Tropic ya Cancer. Jua la utosi huambatana na hali ya joto kali kwa sababu kipindi hicho ndipo uso wa dunia katika eneo tajwa huwa karibu zaidi na jua kuliko maeneo mengine. Hali hii hushuhudiwa zaidi kunapokuwa na upungufu wa mvua ambapo zingesaidia kupunguza hali ya joto katika kipindi husika. Wastani wa joto katika mwezi Novemba na Disemba ni nyuzi joto 31.5 kwa mikoa ya Dar es Salaam, Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba. Hata hivyo, mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Novemba 2018, joto limeshafika nyuzi joto 34. Katika baadhi ya maeneo nchini ikiwemo mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, msimu wa mvua za vuli unaendelea kukumbwa na mtawanyiko hafifu wa mvua. Hali ya fukuto kwenye maeneo haya inachangia kuwepo kwa hali ya joto, japo vipimo vya nyuzi joto katika baadhi ya maeneo hayo ni vya wastani. Vipindi hivyo vya joto kali vinatarajiwa kupungua kadri mtawanyiko wa mvua za vuli utakavyoimarika mwezi Disemba mwaka 2018. Hali ya joto inatarajiwa kujirudia tena mwezi Februari mwaka 2019 wakati wa kipindi cha pili cha jua la utosi. Katika kipindi hiki cha joto inashauriwa kufanya masuala yafuatayo ili kuendelea kuwa salama na kutoathiriwa sana na joto kali. Inashauriwa kunywa maji mengi hususan wakati wa mchana kwa kuwa yanasaidia kuupoza mwili, lakini pia kupambana na magonjwa ambayo mara nyingi huukumba mwili kirahisi kwenye nyakati za joto. Kiwango cha maji unachopaswa kunywa katika kipindi hiki ni lita 1 kwa kila baada ya saa 2. Inashauriwa pia kutovaa nguo nzito. Jitahidi kadri uwezavyo kuvaa nguo nyepesi zitakazoruhusu hewa ya kutosha kuingia mwilini mwako. Pia vaa nguo au viatu vyenye rangi ya ngavu ikiwemo nyeupe, bluu iliyopooza yani light blue na nyinginezo. Unashauriwa pia mitindo ya nywele isiyo mizito kama vile kushonea maweaving makubwa au rasta nzito na kadhalika. Unaweza pia kuvaa miwani ya jua au kofia ukiwa kwenye mizunguko ili kuuficha uso wako kutopigwa na mionzi ya jua moja kwa moja. Punguza safari zisizo za lazima. Kama hauendi kazini au shuleni au eneo lolote ambako ni lazima uende, basi unashauriwa kutulia nyumbani na kuepuka kadhia ya kuungua na jua na kutokwa na jasho kwa wingi. Hayo ni baadhi tu ya mambo ya kufanya kwenye kipindi hiki cha joto ili kuhakikisha unakuwa salama na kupunguza athari zinazosababishwa na hali hiyo. Endelea kuwa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital kwa habari mbalimbali kwa saa 24. Endelea pia kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.